Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu. Karibu mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo ambacho kawaida kinakuletea nuru katika jamii, na kipindi kilichoko hewani sasa hivi si kingine, ni kile kinachoitwa Chimba Chimbua, kinachokujia kila wiki siku na wakati kama wa leo. Hii kuletwa kwako na mimi mtayarishi na mtangazaji wako naitwa Mchungaji Silas Mae Saro. Ni awamu ya 6, tunachanganua maswali, na katika studio wageni wangu wako tayari kabisa, Mwalimu Onyango
Karibu sana mpenzi mtazamaji.
na Mwalimu Hezron Fondo.
Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi.
Karibu, tunaenda kutia dua kisha moja kwa moja tuingie katika hoja iliyoko mezani. Mwalimu Fondo.
Muumba wetu na Mwokozi wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi hii nyingine ambayo umetupatia kuweza kuchimba na kuchimbua neno lako. Mbariki mpenzi mtazamaji, Roho wako Mtakatifu atuongoze na umpatie utulivu, na zaidi ya yote Bwana umsaidie ili andamane pamoja nasi mpaka tutakapomaliza, tutazidi kutukuza jina lako. Mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen. Shukran sana, karibu na utulie ili tuweze kuangazia vitu vilivyotayarishwa tayari na wazungumzaji wangu hapa wako karibu bam bam kabisa kuendeleza mada iliyoko mezani. Tumekuwa tukijibu maswali, na kama ulikuwa umetufuatilia awamu iliyopita, tulikuwa tunazungumzia juu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 18 ambayo ndugu zetu Waislamu wanasema yule anayeahidiwa pale kwamba Mwenyezi Mungu atainukisha nabii mwingine miongoni mwa ndugu zao kwamba aweze kuendeleza, basi alikuwa anaashiriwa kwamba ni Muhammad. Na tukaizungumza vizuri, tulizungumza vizuri, tukaonyesha baadhi ya vitu ambavyo vinafanana kati ya Musa na Yesu na baadhi ya vichache ambavyo vinafanana kati ya Muhammad na Musa. Lakini katika mantiki ya swali lile, kwa nini Mungu akamtokezea Musa na kumwambia ataondokesha nabii mwingine? Tulikuja kuona ya kwamba utume wa Musa ulikuwa unaelekea mwisho wa wakati wake. Alikuwa karibu ataenda kumaliza utume wake, anamaliza kazi yake. Lakini ndio Mungu akamtokezea kumwambia ya kwamba utume huu wako, kwa kifupi, kwa summary vile tulivyosema, ni kwamba utume huu wako wa kuwatoa watu katika utumwa wa kimwili, kutakuwa na nabii mwingine atakayekuja, si miongoni mwa Walawi ambao ndio wamekuwa wakitokezea manabii kila wakati, lakini mwa ndugu za Walawi ambao sasa tukasoma ile aya iliyotuambia ya kwamba ni katika nyumba ya nani?
Sawa.
Nyumba ya Yuda, ambapo angetokezea nabii mwingine ambaye, na pia tukasoma aya iliyotuthibitishia kabisa ya kwamba hapa akizungumzia alikuwa anamlenga Yesu.
Naam.
Tukazungumza vizuri. Sasa tunataka tuje tuthibitishe waziwazi ya kwamba kinachozungumzwa ya kwamba hiyo aya ilikuwa inamlenga Muhammad ni cha ukweli ama si cha ukweli. Tumwangazie Qurani inasema ya kwamba Muhammad alikuwa kazi yake ni nini? Qurani inasema nini? Na tuseme Biblia inasema nini? Yesu ilikuwa kazi yake ni nini? Basi tukiangalia katika hizo tutamalizia hiyo aya ili tuweze kuona sasa ilikuwa kweli aya hiyo ya Quran, I mean Torati 18:18 ilikuwa inamlenga Muhammad ama ilikuwa inamlenga Yesu Kristo. Sasa turudi katika ile ya Musa. Kazi ya Musa ilikuwa ni nini? Mungu alimuita kufanya nini?
Mungu alimuita Musa kukomboa wana wa Israeli, tumeona katika Kutoka 3 mstari wa 10, kutoka utumwani. Maana walikuwa wanapitia mateso, kazi ngumu na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu akamtuma aweze kukomboa wana wa Israeli kutoka ile nchi ya Misri na awalete mpaka ile nchi ya ahadi.
Na nadhani tuliangazia pia katika Qurani ikasema hiyo vile vile kwamba ilikuwa anawatoa kwenye utumwa katika mikono wa Misri waliokuwa wanawadhalilisha.
Naam. Naam.
Sasa kwa sababu tulikuwa tushazungumzia hiyo, ni kwamba tu tunajaribu kuangazia anayeambiwa ataletewa mfano sasa ni mtu ambaye ametumwa kwenda kutoa watu katika utumwa. So kuna mfano wa utumwa. Jambo la kwanza lieleweke hilo.
Naam.
Maana huu utumwa ulikuwa ni utumwa wa kimwili halisi kabisa, lakini kuna mfano wa utumwa. So atakaye kuja ilikuwa kwamba Kazi yake ilikuwa inafanana na ya Musa, japokuwa si katika uhalisia wa kuwatoa watu katika udhahiri wa kimwili, kiutumwa wa kimwili.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba ndio Musa ni katika kuwatoa katika utumwa.
Naam.
Sasa hivi inamaanisha tuingie kwenye kipengele cha kumchunguza Muhammad na Yesu.
Ehe, kama sadakta.
Ni nani ambaye alikuwa anafanana katika utume?
Sadakta.
Naam, na nimekupata sasa.
Sadakta. Umenipata vizuri.
Nimekupata sasa.
Nadhani mpendwa mtazamaji pia umenipata. Sasa tuingie pale. Ikiwa Musa alikuwa ametumwa kwenda kuwatoa watu kihalisia katika utumwa, tunahitaji mfano wa mtu anayeenda kuwatoa watu katika mfano wa utumwa.
Naam, nadhani mimi nitaanza na Mtume Muhammad.
Tunaelewana hapo? Naam, twende kazi.
Katika Qur'ani 28:46 inasema maneno haya: wala hukuwa upande wa mlima tulipo mnadi Nabii Musa, lakini kutumwa kwako ni rehema ya Mola wako, ili uwaonye watu wasiojiwa na mwonyaji kwa muda mrefu kabla yako, huenda wakakumbuka. Kwa hiyo unaona, kulingana na Qur'ani na imani ya Waislamu kwamba Muhammad ametumwa kuonya, sio kuwatoa katika utumwa, lakini kuwaonya.
Ndio. Naam. Kuonya.
Kwa mujibu wa Qur'ani na imani ya Waislamu ni kwamba ametumwa kuonya.
Ehe. Ndio. Alitumwa kwenda kuonya,
Lakini hapa tunaona Musa yeye alitumwa kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, ni kuwakomboa katika utumwa ule uliokuwa wanatumikishwa na Firauni.
ambapo ni kukomboa. Naam.
Kwa hiyo alikuwa anaenda kuwakomboa na kuwatoa katika utumwa. Lakini hapa Muhammad yeye ni kuonya tu. So inabidi hawezi fanana na Musa kwa sababu huyu ni kuonya, huyu ni kukomboa.
Naam. So nadhani hilo limekuja wazi na limejitokezea wazi, Mwalimu Onyango, kwamba tunapomwangalia Musa ni tofauti na tunapomwangalia Muhammad kama wanavyosema na kufundisha ndugu zetu Waislamu.
Naam. Ni kweli mwenyekiti, nikiangalia pia kuna aya moja ya Qur'ani hapa, sura 36 inaitwa sura Yasin aya 6. Tunakuta kwa imani ya Kiislamu na mtume wao ni kwamba inasema ili waonye watu ambao baba zao hawakuonywa, basi wamekuwa wenye kughafilika. Kwa hiyo tunaona utume wake umekuja kuonywa kwa imani yao watu ambao hawakuonywa.
Okay.
Lakini tukiangalia wana wa Israeli tunakuta Musa alikuwa ameshawaonya, alitumwa kuwakomboa, na manabii walikuwa wengi pia wakiwaonya wakiondoka kwa wakati wake. Naam.
So yeye alikuwa anatoa watu ambao wanateseka, wanauawa, wananyimwa maji, wananyimwa chakula, wanapigwa, wanadhalilishwa kwa mujibu wa Qur'an, walikuwa wanadhalilishwa.
Naam. Naam.
So tunamhitaji mtu sasa kati ya hawa wawili, Muhammad na Yesu, ambaye kazi yake ilikuwa inafanana na ya Musa ya kutoa watu katika hali ya utumwa wa namna fulani.
Ambapo sasa ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 kuna pointi pale ya muhimu ya kuzingatia sana.
Naam. Isomwe hiyo, isomwe.
Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 ambayo unaona inaweza fanana na Musa vile tulikuwa tumefika pale mahali.
Ndio.
Kama umefika Mwalimu Onyango tafadhali.
Ninaomba nisome, iko hapa. Inasema hivi 4:4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Ndio hiyo eh? Kusudi wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ndio hiyo.
Sasa unaona hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ili aweze kuleta ukombozi.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia hata kwa wale wa Misri au Waisraeli wakiwa chini ya Farao kule Misri, wakati ulipowadia pia Mungu alimchagua Musa akaenda kule kuwakomboa.
Walihitaji ukombozi. Ndio.
Na sasa kwa kipengele cha Yesu naye, hata wakati ulipotimia Mungu akamtuma mwanawe ili atukomboe sisi. Sasa swali labda ningejiuliza pale, na atukomboe kutokana na nini?
Aha. Sasa okay, na inatakiwa iangukie kwamba ni mfano tu, si udhahiri wa utumwa wa kimwili, ni mfano.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Maana anasemekana nabii yule atakuwa mfano wa wewe Musa.
Wa Musa.
Ehe.
Naam.
Naam, Mwalimu Onyango.
Katika Warumi 6:17 Biblia inasema hivi: lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna elimu ambayo mlikuwa chini yake. Kwa zamani tulikuwa watumwa wa dhambi.
Unapoleta hapa sasa ni kwamba kuna utumwa ambao si wa kimwili, lakini kuna utumwa wa nini?
Naam. Wa dhambi.
Wa dhambi. Hilo ndilo ambalo tunataka tuliweke wazi. So kwa kifupi, huyu anakuja kuwa mfano wa Musa kwa sababu hatoi watu kimwili katika utumwa wa kimwili, wakateswa, wakauawa, wakapigwa kama walivyokuwa Waisraeli, lakini anawatoa watu wakiwa katika hali ya utumwa wa dhambi.
Swadakta.
Nafikiri tunapoangalia hii 8:33 Yohana itatuzidi kutia nguvu ile ya kwamba mtu akiwa anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yohana 8:33. Andiko zuri hili. Inasema hivi, nitasoma. Inasema wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala tujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Ndio.
Nao wasemaje mtawekwa huru?
Ehe.
Tuendelee.
Endelea.
Yesu akajibu akawaambia, amina mimi nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Basi. Kwa sasa Yesu amekuja kuwaweka huru, si katika utumwa wa kimwili kama ilivyokuwa Musa, lakini ni katika utumwa wa dhambi.
Wa dhambi.
Kwa sababu kila anayetenda dhambi amekuwa mtumwa wa nani?
Wa dhambi.
Inaanguka pale kwa 8:18, mfano wako wewe Musa.
Musa.
Ni mfano. Tumekutuma kwenda kuwatoa watu katika utumwa halisia wa kimwili, lakini mfano wako wewe atawatoa watu katika mfano wa utumwa, na mfano huu si wa kimwili.
Lakini si wa kimwili, wa dhambi.
So kwa kila atendaye dhambi ni mtumwa nani?
Ibilisi, wa dhambi.
Wa dhambi. Nadhani hapo tukiongezea na 12 sura ya 5 Warumi inazidi kutia nguvu pale.
Warumi 12:5 inasema
5:12.
ngapi?
5:12.
5:12.
5:12. 5:12 inasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ndio.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwako na sheria.
Ndio. So ikiwa wote wametenda dhambi na inasemekana ya kwamba kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, basi wote walimwengu wote walikuwa katika hali ya utumwa.
Tuendelee.
Sijui kama mpendwa mtazamaji unaielewa hiyo. Ikiwa kwa dhambi mtu mmoja iliingia ndani ya ulimwengu mzima uliathirika, na kwa huyo mtu mmoja dhambi ikawapata watu wote, na sisi sote siku hizi tunakufa kwa sababu tuna dhambi. So kwa maana mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, basi sote tumekuwa watumwa nini?
Wa dhambi.
Watumwa wa dhambi. So tulihitaji, ama ulimwengu ulihitaji mtu awaokomboe.
Mkombozi.
Ndipo Mwenyezi Mungu akasema, huu unaofanya Musa ni mfano. Ni mfano. Wewe umewakomboa watu katika utumwa wa kimwili, lakini ninahitaji kuukomboa ulimwengu, maana ulimwengu mzima umetenda dhambi, umekuwa watumwa wa nini? Wa dhambi. Nitatoa mtu miongoni mwa ndugu zako ambao atakuja kuendeleza hii mfano wako wewe Musa, ukombozi, mambo ya ukombozi.
Ndio maana tukirudi kule Mwalimu Onyango alisema ile Mwanzo 49:10-11 ikawa inasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda mpaka yeye mfanye sheria atakapokuja, ambaye mataifa yote watamtii, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ihe. Kabisa. Ehe. Ndio. Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo wanahitaji huyu Yesu.
Huyu Yesu.
Naam,
Ambapo 8:36 Yohana, mwalimu wa Onyango.
8
8:36 Yohana anathibitisha kwamba amekuja kuweka huru.
Yohana 8:36.
Ndio. Alafu ndio ukumbuke kusoma ile yako ya kwamba hii yote ilikuwa inamlenga huyo.
Nitasoma hivi. 36 nasema, basi mwana akikuweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Naam. Yes. Mtakuwa huru kweli kweli kweli.
Kweli
Na hatuweki huru katika utumwa wa kimwili, lakini anatuweka huru katika utumwa wa nini?
wa dhambi.
Kwa maana kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
wa dhambi.
Sasa unakuta ya kwamba ukiangalia utume wa Yesu unafanana na utume wa Musa, kwa sababu utume wa Musa ulikuwa ni kuokomboa watu katika utumwa Misri, na huu ni mfano wa ule wa Musa, kwa sababu huyu anakuja kukomboa watu katika utumwa si wa kimwili, lakini wa utumwa wa nini? Wa dhambi.
Tena kitu kingine inanikujia hapa, sijui kama itakuwa inafanana na hichi, lakini nikiangalia Mungu kumtumia Musa ilikuwa ni very special zaidi ya manabii wengine, kwa sababu ukisoma katika maandiko ni kwamba hakuna aliyeongea na Musa uso kwa uso, na Mungu uso kwa uso.
Kabisa. Na ndio.
Kwa hiyo hili lilifanya Musa akawa special kati ya manabii wengine.
Mhm. Mhm.
Alafu inapokuja kwa Yesu vile vile ninaona kwamba yeye hakutenda dhambi wala ila haikuonekana ndani yake, naye ana special fulani ambao kwamba huo ndo unamfanya sasa inakuwa sasa ni anatuweka huru kweli kweli, huru kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe hana dhambi wala hana hila ndani yake.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. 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 Sasa kuna uwezekano ya kwamba iulizwe swali hapo ya kwamba ndio, sawa, kama ni hivyo basi tumekubali kwamba Yesu ndiye alikuwa anamwakilisha Musa ndiye alikuwa anamaanishwa katika ile aya 14 18. Tunamuona Musa katika udhahiri wake akiingia Misri na akitoka na wana wa Israeli, akiishi pamoja nao na akiwatoa kweli katika nchi ya Misri vile tulivyoona, sawa sawa, mpaka wakati wake ulipokuja na Mwenyezi Mungu akasema toa nabii mwingine. Huyu Musa, huyu Yesu anakuja kuwa katika ile hali ya udhahiri wa kuishi na watu. Alikuja kuishi na watu katika hali ya mambo ya utumwa ama namna gani? Yaani tulinganie hapo tuone kama kuna kufanana kwa namna fulani.
Labda tusome unabii mmoja mtumie mwenyekiti, kwa sababu kuna andiko Fondo alitoa kwamba ameandikwa katika Torati na manabii.
Naam. Mhm. Ndio.
Sasa kuna nabii mmoja Isaya pia ametangaza kazi anakuja kufanya Yesu hii ya utumishi.
Mhm.
Anasema katika Isaya 49 mstari wa 6, anasema naam, asema hivi, ni ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Zaidi ya hayo, hapo ndo nimpendea hicho kifungu, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Mhm. Mm. Mhm. Hata miisho ya dunia.
Kazi kubwa sana kuja kuifanya Yesu, si Israeli tu.
Kabisa kabisa. Alafu tena pasta, kwa lile swali lako ninaona kabisa kwamba kuna pointi pale.
Mhm. Mm.
Musa amechaguliwa na akachukua hatua ya kwenda mpaka Misri na akakabiliana na Firauni mpaka akatoa, akawakomboa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Na nadhani pia baada ya Mungu naye kuona kwamba ulimwengu umekuwa mtumwa wa dhambi, sasa yeye mwenyewe akaanza ile, akainitiate ile I will go, sasa nitakwenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kweli yeye mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristo, kama Wagalatia 4:4 ilipokuwa inasema ulipotimia ulipowadia utimilifu wa wakati, yeye mwenyewe akashuka na akasema nitaenda kumkomboa huyu mwanadamu, na akaja katika ulimwengu kama Musa alivyoingia Misri.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Na alipoingia katika ulimwengu tunaona vile alivyokabiliana na Firauni wa kipindi hiki.
Mhm. Mhm.
Firauni wa kipindi hiki ni shetani, akakabiliana naye na mwisho akajikombolea watu ambao ni wale wanaoliita jina lake.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Naam.
So ni nadhani katika haya tunaweza sasa tukarudi tukasema mambo ya ukombozi. Tunapoangazia mambo ya ukombozi tumfananishe sasa Yesu na Muhammad. Ni nani ambaye anaweza kusimama kati ya hawa wawili akasimama kama mkombozi? Kwa sababu anakuja, ni mfano, amekuja kukomboa ulimwengu, kuregesha kwa Mwenyezi Mungu kati ya hawa wawili, ili aweze kuwa mfano wa Musa, kwa sababu Musa alikuwa anawakomboa wana wa Israeli kuwaweka katika nchi ya maziwa na asali, mahali ambapo hakutakuwa kuna mateso. Sawa sawa. Sasa ni nani kati ya Yesu na Muhammad ambaye anaweza kusema ya kwamba mimi nimeukomboa ulimwengu?
Ninapoangalia kitabu cha Mathayo sura 28 ya 18, Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa ile mamlaka na uwezo na nguvu alikuwa nao Bwana Yesu amepewa.
Ndio.
Lakini Muhammad nikija kumwangalia ama nikimhoji mwenyewe anavyosema mamlaka yake aliyopewa na utume katika sura ya 7, fondo yake tafsiri yake ni nzuri, nisomee aya nambari 188.
Naam. Mhm. Mhm.
Kuna jambo amelizungumza yeye kuhusu uwezo na mamlaka yake wa mipaka ambao tunazungumza mwenyewe bila kusingiziwa.
Mm. Mhm. Mm.
188 anasema sema, inasema hivi 88, sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara ila apendavyo Mungu.
Mm. Mhm. Mhm.
Asante. Kwa hiyo tunaona kwa utume alisema yeye mamlaka hana.
Mhm.
Lakini kwa Yesu anasema mamlaka yote amepewa mbinguni na duniani.
Na duniani.
Kwa hiyo tunaona mwenye uwezo wote wa kumiliki na kukomboa watu alikuwa si mwingine ni Yesu Kristo mwenyewe.
Mhm. Mhm. Okay.
Naam.
Na
Na jambo hili liko pia ndani ya Qur'ani katika sura ya 3:45 kipengele cha mwisho kinasema mwenye heshima katika dunia na katika ahera.
mhm. Naam. Mm. Na katika akhera.
Huyu sasa ni mtu wa maana, na ndio maana mpaka leo practically Yesu anaheshimiwa mahali popote katika dunia hii, kwa sababu Qur'ani inasema ana heshima katika dunia na katika ahera, tena miongoni mwa waliopelekwa na Mungu.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ni kweli.
Naomba tuende sasa katika hali ya kuwauliza hawa wawili ili tuweze kuthibitisha baadhi ya mambo fulani. Kila mmoja anaulizwa maswali.
Naam.
Sijui kama mnanielewa ninachotaka kuzungumza hapa, walimu wangu, ili tupate kuelewa kweli, hususan katika mambo ya mwisho, kwa sababu mmoja anakuja kuthibitisha kwamba yeye kweli ni mkombozi na mwingine anakuja kueleza kwamba kweli mimi hilo halikutumwa kwangu, sikupewa hilo mimi.
Nimekupata sasa. Oh. Naam.
Usijui kama unanielewa.
Nakupata vizuri.
Maana hapo ukisoma kama ni Yohana kwa mfano, Yesu atakwambia kwamba basi katika mambo ya ukombozi, kama vile Musa alivyokomboa watu, anasema sasa mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba.
Na uzima
Yaani katika hii hali ya kukomboa na kurudisha katika hali ya zamani ile iliyokuwako ambayo tulipoteza, haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
ya Yesu.
Ile kwa njia ya mimi, si ndio? Ndivyo anavyosema, si ndivyo?
Naam, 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 naam.
Sasa anapoulizwa mambo, wao wawili wanapoulizwa mambo ya kiyama, wanajibuje? Naam.
Muhammad anajibu akisema katika sura 46 aya 9, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Akisema kwamba mimi si kiroja, maana yake ni mpya.
Si mpya
Mimi si mpya katika mitume.
kabisa, wala hajui vile atakavyofanywa wala nyinyi mtakavyofanywa.
Ehe. Mhm.
Lakini kwa upande wa Yesu tunakuta na katika Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mhm. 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 Kwa njia ya mimi.
Na umetoa aya nzuri mwenyekiti kama mbili kwa Yohana 8, amekuja kutoa katika utumwa wa dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu alikuwa na ule uwezo, hakusema kwamba siwezi, bali alisema kwamba ninao, nimekuja kuwatoa hapo.
Mhm. Ndio. Ndio. Alright. Kwa hivyo ile swali linalokuja kwa Yesu anaulizwa katika Mathayo 19:27. Maana yake nadhani ni Petro huyu.
Naam.
Hebu tulisome kabisa, najua tumebakia kama dakika 3.
Ile Petro anasema, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi?
Naam. 27 mpaka 29 hapo. Na Yesu akamwambia, okay, ni hilo swali tu linaulizwa. Hilo swali linaulizwa.
Mathayo 19 sio?
Mhm.
Inasema hivi 27.
Mhm.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi?
Mhm.
Yesu akamwambia, amini mimi nawaambia, katika ulimwengu mpya, ama nyinyi mlinifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli.
Mm. Mm. Ndio.
Ndiyo eh?
Ndio. Kwa kifupi nilikuwa nataka nipate picha ile ambayo ulikuwa tunasema Muhammad aliulizwa na akajibu akasema mimi sijui nitakavyofanywa na wale wanaonifuata sijui pia nao
Sijui
Hapo hapo
watafanywa nini
watafanywaje.
natamani kuongeza aya fulani hapo, kama basi labda nitaongeza awamu nyingine basi.
Naona dakika zetu zinatukimbia. Kimbia kimbia kunapotupatia hilo. Maanake kuna kitu hapo. Ni kweli, maana naona tunataka kumeza mate alafu ndio tuweze kurudi. Mpendwa mtazamaji, kwa sababu ya wakati, wacha tuseme hivi ya kwamba kufikia sasa tumeudhihirisha utume wa Musa na utume wa Yesu, kwamba kuna kufanana kabisa na ndiye aliyekuwa akinukuliwa au ambaye alikuwa akiashiriwa katika 18:18 Torati. Unapoangalia Muhammadi, yeye alikuwa kwa mujibu wa ndugu zetu Waislamu ametumwa kwa mujibu wa hao kwenda kuonya, lakini kazi yake ile ya kuonya haina mfano wowote wa kuwatoa watu katika utumwa wa namna yoyote, ilikuwa ni kuonya tu. Labda tukitaka kuongezea pale alikuwa anaonya watu walikuwa wakifanyaje, tutataka pale, lakini huyu ni mwonyaji tu, lakini huyu ni maana hata mwenyewe anasema mimi
tena. Kwa imani yao walitumwa kuonya sehemu fulani, ndio kama 42:7 watu wa Maka.
aha, watu wa Maka.
Watu wa Maka.
Okay, tuko katika kazi yake, katika utume wake ya kwamba yeye ni kuonya, huyu ni kukomboa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kufikia hapo tumejaribu kuweka hiyo wazi. Tutakuja kumalizia malizia katika baada ya kupata kopo la maji katika sehemu hii, ili mwalimu Fondo umalizie sehemu ambayo ulikuwa unasema. Lakini kuna mambo mazito, maanake tunakuja kwa Yohana 17:3 na 10:10, tutaweza kuziangalia hizo. Wacha tupate kopo la maji, usiende mahali, Chimba Chimbua inarudi hivi punde.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi. Pastor Silas Saro. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu.
Naam, karibu tena. Bila shaka hata wewe pia umepata kopo la maji. Tumerudi tena hewani, kipindi kikiwa ni Chimba Chimbua.
Tunazidi kuangazia tu utume wa Isa Almasihi au Yesu Kristo na utume wa Musa, Nabii Musa, na pia vile vile kazi ambayo kwa mujibu wa Kurani Muhammad alikuwa naende kufanya. Kufikia sasa, labda kwa summary kidogo kabla hatujaingia kwa hii sehemu, mwalimu.
Tumeona kwamba Muhammad anasema sijui. Kwa hiyo gari lake na abiria wake wote anawaambia sijui. Na mbali na kuambia sijui, anasema hivi katika suratu Yunus sura ya 10 102, basi wanangoja jengine ila kuwajia mfano wa siku ya adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao. Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wangojeao. Kwa hiyo anakuwa mkweli kwa kuambia sijui nitakavyofanywa, wala nyinyi mnangoja na mimi ninangoja.
Pia nasubiri. Ndio.
Hata maelezo pale nayapenda sana. Nasema hivi, ukimwona mwenzio ananyolewa kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa. Kwa hiyo ni kutayarisha mawazo ya watu ya kwamba ndio sijui nitakavyofanya wala nyinyi, na ni miongoni mwa wale wanaongoja kama mnavyongoja.
Ndio.
Lakini kama tulivyosema, Yesu katika Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji, si haendi, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam.
Kwa hiyo Yesu anaambia abiria wake, mko salama hapa mlipo, mko salama. Tena ukisoma kitabu cha Yohana 14:1 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Yaani hili gari hata tukifika kuchelewa, makao yapo mengi, makao mengi, makao mengi. Kwa hiyo tunatumaini tukiwa tumepanda gari la Yesu, tunalo tumaini kubwa sana.
Ndio.
Pia tusisahau huyu Yesu anayefanya hii kazi, mwenyekiti, ana sifa ambazo hatuzioni kwa wale manabii wengine.
Kweli. Okay.
Tunampata kwamba ni mtakatifu kama vile tumezungumza, hana dhambi, ni mwenye haki, ana wokovu. Kwa hiyo ana sifa kubwa ambayo ndio hata akipeana hizi ahadi tuna matumaini kwamba kweli kuna mahali anatufikisha.
Na mahali atafikisha.
Naam.
Cha msingi katika kumalizia hoja hii inayohusu kazi au yule ambaye ni mfano wa Musa, hoja kubwa ambayo tunataka tuiweke mbele ni kusema ya kwamba ipo haja ya kutafuta ni nani wa kumtumainia. Ni nani wa kumtumainia kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako wewe kama mtazamaji. Ni kweli kuna manabii wengi wametumwa, lakini kila mtu alifanya kazi yake. Naam, tukiangalia Ibrahim tunajua kazi aliyoifanya. Tukiangalia nabii Nuhu tunajua kazi yake aliyoifanya. Tunapoangazia manabii wengine, hata tukianzia kina nani wale manabii ni wengi ambao wametajwa, ambao hata hawako ndani ya Qur'ani wengine. Maana Qur'ani inasema ya kwamba kuna wale waliotajwa na wale ambao hawakufanya nini?
Hakutajwa.
Hakutajwa. Daudi alipewa Zaburi akafanywa kuwa mfalme. Unaona? Nuhu alitumwa kwamba aweze kutengeneza ngalawa au safina ili kwamba watu waweze kukombolewa kwa kuingia kule kwenye ngalawa.
Safina.
Na mwenyekiti, kuna faida.
Na kuna faida.
Kuna faida ya kumkubali Kristo.
Ndio.
Kuna faida ya kumfuata Yesu pamoja na tumaini, lakini kuna faida.
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano katika Yohana 10:10 anasema nimekuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele.
Tena tele.
Kwa hiyo unaona ukiwa ndani ya Yesu una uzima tena ni hakika tele. Mbali na hilo, kuna aya nafikiri kwenye Matendo 16:13 kama sijakosea, ambayo tunaona pale kuna wakati mtu alikuwa amejawa na pepo, amepagawa na pepo, alafu kwa jina la Yesu pepo linatoka. Kwa hiyo unaona faida ya kumfuata Yesu. Mapepo hayana nafasi kabisa. Kwa hiyo ikisikia jina la Yesu tu yanatoka. Na kwa nini yanatoka? Hakuna jina jingine chini ya mbingu itupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu.
So
Kwa hiyo ukilitaja hili jina la Yesu kuna vitu vinafanyika. Hii ni faida, ni faida, ni faida.
Ndio maana mwenyekiti, kuna majina mengi yamekuja duniani. Kuna malaria, kuna hii inatembea siji corona zimeshtua, lakini jina la Yesu linabaki kuwa ni jina ambalo ni kubwa kupita majina yote. Katika barua za Yohana anasema wa kwanza 4:14, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Ndio.
Sijaona mwingine ambaye ameandikiwa taarifa kama isipokuwa ni Yesu peke yake. Kwa hiyo tuna mwokozi au tuna mkombozi ambaye anatoka katika utumwa wa dhambi, ambao si dhambi wa kimwili kama alivyozungumzia, bali ni dhambi ya kiroho ambao ni Yesu Kristo.
Kuna majina mengine ukiyataja hata malaria yenyewe haina habari majina mengine, lakini jina la Yesu ni jina lililo bora na lililo lipitalo majina yote. Kwa hiyo unaona faida ya kumwamini Yesu pamoja na uzima, lakini maradhi anayaondoa pamoja na uzima, lakini unakuta Baraka ziko tele pamoja na uzima.
Yote.
Yohana 14:27, amani yangu nawapa, lakini niwapavyo sivyo ulimwengu unavyopeana.
Mhm.
Unapata amani ukiwa ndani ya Yesu.
Na nadhani tunapozidi kupiga msumari sasa kukamilisha hilo katika sehemu hii, tunapomalizia hoja hii, ndiposa Qurani pia inazidi kumuinua Yesu kuliko manabii wengine wote.
Naam, naam, naam. Hilo la maana sana.
Qurani yenyewe inazidi kumuinua Yesu kuliko manabii wengine wote.
Naam. Wote. Naam.
Inajua kabisa kumekuwako na manabii, lakini kati ya manabii hawa wote inamuinua Yesu kuliko manabii wote.
Naam. Naam.
Hebu isome hiyo aya, najua ushanipata.
Wacha nisome hii aya mwenyekiti, Qur'ani 471 inasema, enyi mliopewa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala mseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hakika Masihi mwana wa Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ni neno la tu, ni neno lake tu alompelekea Maryam, na ni roho yake iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo tunaona mwenyekiti, kuna mambo mazito sana pale.
Ndio.
Kuna neno lake, kuna roho yake, pia kuna utume.
Mhm. Mhm.
Na tunavyoelewa ni kwamba neno la Mungu ndio liliumba.
Mhm.
Biblia inasema kwa tamko lake aliumba.
Mhm. Mhm.
Alafu vile vile roho ya Mungu, hakuna nabii amepewa sifa kuitwa roho wa Mungu.
Mhm. Ruhullah.
Rohullah, kalimatullah, maneno mazito yenye heri, ambao tukiyachukua hizi sifa tunakuta hakuna hata Ibrahim hakupewa majina isipokuwa linakuja kwa Yesu pekee.
Mhm. Kalimatullah. Neno. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Yesu ana sifa nyingine nzuri tena nzito sana.
Na jambo lingine ambalo kama ulivyokuwa unasema ambalo Qurani imeliinua kabisa juu ya Yesu katika 43:61 inasema, na kwa kweli, yani hili ni jambo lisilo na mashaka kabisa, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, yani anakaribia kuja.
Mhm. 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 Mhm.
Qurani inatazama, inafahamu hivyo. Msikifanyie shaka na nifuateni, hii ndiyo njia iliyonyoka.
Nyoka.
Kwa hiyo kumbe Yesu ni alama ya kiyama iliyonyoka.
Tena njia iliyonyoka.
Kwa hiyo tunapotarajia kiyama tukimuona Yesu tu basi.
Kwa kifupi tunasema hata ndugu zetu Waislamu mahali walipo, hakuna nabii kati ya wale wote waliotajwa wanayemtarajia katika kuonyesha kiama imefika isipokuwa Isa Almasihi au Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio nasema ya kwamba hata tunakuzunguka na kuzunguka wapi, kulikuwa na lengo.
Naam, naam.
Kwa nini Mwenyezi Mungu aende kwa Musa kumwambia nitainukisha nabii mwingine, lakini si miongoni mwa Walawi, ni miongoni mwa ndugu zao.
Ndugu zangu, ndio maana mwenyekiti, kama alivyosema Fondo, lile tumaini la Yohana, pia nikiliangalia kwamba wafuasi wake wa abiria wako kwenye gari ambalo lina shida, naliona kwenye Qur'ani.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na kuna sehemu moja katika sura ya 3:55 inasema, kuna kipengele cha katikati pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu, nitakutakasa na waliokufuru, na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Mm. Mhm. Mhm. Ehe. Mm.
Kwa mfuasi wa Yesu ana tumaini kubwa, si tu hapa hapa, mpaka siku ya Kiyama tuko juu.
Kwa kifupi tunasema kati ya manabii wote waliotajwa, kwa kweli kabisa ambaye ni mfano wa Nabii Musa ni Yesu.
Naam. Yesu Kristo
Tena huyo Nabii Musa ndiye ambaye ilikuwa anakuja kuwa mkombozi kama ambavyo tumezungumza kati ya hii yote, na anayemfuata basi atakuwa juu kuliko yule ambaye hafanyi nini.
mkombozi. Hamfuati.
Na ndio maana unaposoma Wagalatia 4:4 na 5 katika kuhitimisha ya kwamba kweli ni kwa ajili ya ukombozi yeye akaja, inaingia wazi kabisa pale. Hakuna mwingine ambaye ametajwa kwa ukombozi katika manabii wengine wote isipokuwa Nabii Isa Almasihi.
Tusome 4:4 na 5 Galatia inasema, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke chini ya sheria, kusudi wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea ile hali ya kuwa wana.
Mhm. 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 Mm. Mm. Ili awakomboe.
Naam.
Musa alitumwa ili awakomboe, na Yesu naye anakuja ili awakomboe.
Komboa. Komboa.
Yule anawakomboa watu walio kimwili utumwani, lakini huyu anawakomboa watu ambao wako katika utumwa, lakini mfano wa utumwa, walio chini ya nini hawa? Chini ya sheria.
Sheria.
Kwa sababu kuwa chini ya sheria ni kuwa katika utumwa wa nini? Wa dhambi. So kwa kifupi nafikiri kufikia pale, mpendwa mtazamaji, tumeidhihirisha wazi ya kwamba 18:18 Torati haimlengi nabii mwingine. Kila nabii alifanya kazi yake, na hatuwezi kupinga kazi aliyofanya Nabii Daudi, hatuwezi kuipinga kazi aliyofanya Nabii Nuhu.
Mwenyekiti, kuna aya moja hapa tena nzuri, sura ya 57 ya 27.
Naam, ndio, ndio.
Inasema hivi Qurani: tena tukawafuatishia nyuma yao mitume wengine, na tukamfuatishia Isa ama Yesu mwana wa Maryam, na tukampa Injili, na tukajalia katika nyoyo za waliomfuata upole na rehma.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Na rehema.
Kwa hiyo wamfuasi Yesu ni wapole tena wana rehma na wako juu ya makafiri mpaka siku ya Kiyama.
Yes. Tena wana rehema. Mhm.
Maneno mazuri sana haya.
Wah. Mwalimu Fondo.
Ndio maana katika Kurani 90 aya ya 10 anasema, na tukabainisha zote njia mbili, iliyo njema na iliyo mbaya.
Naona Mhm. Ndio.
Kwa hiyo magari ni mawili, maamuzi ni yako mpenzi mtazamaji.
Mm.
Lile ambalo lina uhakika mahali pa tunapoenda, na dereva mwenye uhakika, na anasema hata makao ni mengi, tena anasema ameenda kutuandalia mahali ili alipo na sisi tuwepo.
Linaloendeshwa na dereva aliye na uhakika. Mhm. Mhm. Mhm.
Hilo ni gari moja ambalo mimi nimelichagua, sijui wewe mpenzi mtazamaji.
Ndio. Aha.
Na kuna gari lingine hapa ambalo anasema sijui, ninangoja kama mnavyongoja.
Ndio.
Ni maneno mazuri, ninapenda sana maneno haya kwa sababu damu yake haiwezi daiwa juu ya wale abiria kwa lile gari.
Mm. Kabisa.
Maana amegeuka akasema wazi, sijui nitakavyofanywa mimi na nyinyi, kama mnangoja na mimi ninangoja.
Mm. Amesema wazi, sijui. Ni kwangu ilikuwa kuonya tu na nilimaliza kuonya.
Na ni nini kinachongojewa?
Mhm.
Kiyama.
Mhm.
Alama ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo sasa wewe abiria ni uchangamke, uitishe fare yako ushuke, upande lile lingine.
Unajua hili jambo tunacheka, lakini ninaliona kabisa kwangu limenikujia wazi. Sijui kwako wewe mpendwa mtazamaji, lakini ninaona limenikujia wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukubali wanadamu wake wapotee katika giza la kutofahamu mambo kadhaa. Ametuwekea wazi, ametuwekea wazi kama alivyowekea wazi Adamu na Hawa, na kama alivyotuwekea wazi katika maandiko yake sisi kwamba tuchague njia iliyo bora na tuache njia ambayo si bora. Ameweka wazi katika mambo ya manabii na mitume, kila mtu akaonyesha ni nini ambacho kinaaminika kwamba ni kazi yake. Na sasa tumeiona kazi ya manabii hawa wote, na tumeona wazi katika maandiko kama wanavyonukuu ndugu zetu Waislamu katika kitabu chao ya kwamba huyu ambaye anasemekana ni mtume kwa ndugu zetu Waislamu akisema wazi ya kwamba mimi kwangu ilikuwa kuonya katika mambo ya kiyama, katika mambo ya ukombozi sina habari, hata mimi nangoja. Lakini aliye alama ya mambo ya mwisho na siku ya mwisho ni nani? Ni Isa Almasihi. Na mimi sijui nitakavyofanywa, ila nasubiri kama wanavyosubiri nini. So sijui kwako mpendwa mtazamaji, wewe tazamio lako ni gani? Lakini nafikiri kufikia sasa umeona wazi ukweli wa mambo ya kwamba Yesu ndio ni mwana wa Mariam. Huo ni ukweli. Na Yesu ndio ni mtume wa Mungu. Huo ni ukweli. Na Yesu ni nabii wa Mungu, maana tunaweza kunukuu baadhi ya utabiri aliyoutoa mwingi tu katika maandiko.
Mwenyekiti, pia kuna hadithi moja tumeisahau sana, ni ya Bukhari kuhusu Yesu, nzuri sana, iko katika Bukhari juzuu ya 4 hadithi ya 425.
Naam. Mhm. Ehe. Mhm. Ehe.
Mtume anasema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, Isa bin Maryam, hivi karibuni atashuka kwenu.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwao ni jambo zuri yangu mikononi mwake.
Ambaye nafsia iko
Sasa kwa nini asiseme nafsi yangu iko mikononi mwake wakati amesema sijui, ninangoja, na anachongoja ni kiyama? Na kiyama, alama ya kiyama nani? Ni Isa.
Ni huyo huyo.
Ndio maana anaconclude anasema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake.
Mhm.
Maneno ya kweli tena yaliyo wazi, hayahitaji uende shule usome.
Mhm.
Kwa hiyo ni mpenzi mtazamaji, wewe mwenyewe ujihoji. Haya ni mambo ya uzima na mauti.
Mm.
Wewe mwenyewe ujihoji, utachagua njia gani? Maana Mungu ameleta mbili, iliyo bora na iliyo mbaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nimechagua nzuri, na wewe je? Na ukisoma Waebrania 2:2 inasema na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Mhm. Mhm. Mm. Wokovu kama huu. Mhm.
Sasa msikilizaji na mtazamaji, utaponaje usipojali wokovu mkuu ambao mkombozi Yesu ameudhihirisha kwa kila aaminie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tena si hivyo tu, kitabu cha Warumi 10:9 inasema ukimkiri Yesu kwa moyo wako wote na kuamini kwa ulimi wako ya kwamba mtu anaamini kwa ulimi kweli?
Na kutamka.
Hebu nisomee hiyo aya, nisomee hiyo aya.
Aya gani?
Kitabu cha Warumi sura ya 10 aya ya 9.
Mhm.
Hii 19.
Kuna maneno mazito pale, na hii ni kwa ajili yako mpenzi mtazamaji. Maamuzi yako Mungu anayaheshimu sana. Yeye anabainisha tu iliyo ya kweli, kisha anatarajia kwamba ufanye maamuzi ya dhati.
Inasema kwa sababu kimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unaamini kwa kinywa chako, unakiri kwa kinywa chako, unaamini ndani ya moyo wako kwamba Yesu ni Bwana na alikufa kwa ajili yako, unapata uzima. Unangoja nini mpenzi mtazamaji? Haya ni mambo ya kutafakari. Tafakari kwa kina, kisha hatimaye Mungu akusaidie ufanye maamuzi ya hakika ambayo yatakusaidia si maisha ya sasa tu na maisha yale yajayo.
Mwalimu Fondo umeleta wazo zuri. Ningependa na mimi nisomee aya moja ya Qur'an sura ya 10 hadi 98. Kumbe tunafaa kufanya maamuzi haya maadamu bado tunapumua. Na maana naona inaturudisha kule nyuma.
10
10:98 kwamba kuna mtu anadhani labda atafanya tu mabaya baadaye atatubia tubia baada ya kaburini. Tunaona hakuna. Hebu nisomee aya ya 10:98 Qur'ani.
inasema, kwa nini
Usiwepo.
usiweko muji ulioamini upesi kabla ya kuadhibiwa, ili imani yake iwafae? Isipokuwa watu wa Yunus tu ndio walioamini mara walipohisi kuwa adhabu inakuja, basi wakaokoka. Walipoamini tuliwaondolea adhabu ya hizia katika maisha ya dunia na kuwastaherehesha kwa muda tulioutaka.
Kwa mwenyekiti, tunapewa kisa cha Nabii Yona anaitwa Yunus, kwamba walihisi kuna adhabu kali inakuja. Watu ule mji wakatubia madhambi yao, wakaacha njia zao mbovu. Qur'an nasema wakaokoka. Kumbe ukishaachana na maovu sasa unaokoka ili ile adhabu isiwapate ule moto unaokuja. Kwa ndio mfano pia wa leo, maana kuna kiama kinakuja, kuna adhabu inakuja, tuache njia zetu mbovu, tuweke roho zetu katika mikono ya Yesu kama vile Qur'an imesema na vitabu pia vimesema, ili tuweze kusalimika siku ya kiyama.
Naona muda wetu unatupa kisogo, na bila shaka swali hili mpendwa mtazamaji na wewe uliyeuliza limejibika kisawa. Tumechukua muda wa kutosha kuangazia haya ya kwamba je, ni nani ambaye alikuwa anakusudiwa katika sura ya 18:18 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tumejaribu kuangazia kwa kweli kila nabii ambaye tunaweza kumtaja aliyetajwa alikuwa na kazi yake na hakuingilia kazi ya mtu mwingine. Na ninashukuru pia hata yanayonukuliwa kumhusu Muhammad katika Qur'ani, kwa sababu yeye hakutaka pia katika Qur'ani kujisemea kitu ambacho hakuwa anakifahamu. Na hiyo inaona kwamba kwa unyenyekevu alizungumza akisema, jameni, katika mambo hayo yanayohusu kiama au mwisho na vitu kama hivyo sijui. Na kwa hilo mimi ninampa kongole katika hiyo, kama hiyo ndio ilivyo kulingana na mjibu wa Qur'ani jinsi ilivyonukuu. Kile ambacho hakujua hakujua, hakutuma kukomboa hakutuma kukomboa, hakupewa habari za kiama hakujua habari za kiama, lakini akawa ni mwenye kusubiri kama wao wengine wanavyosubiri.
Subiri.
Lakini katika Wagalatia 4:4 na 5, wakati ulipowadia, kama vile Musa alivyotuma kwenda kukomboa, Yesu naye akafika wakati wake kweli akaja ili kwamba aweze kukomboa ulimwengu au awakomboe hao waliokuwa chini ya nini?
Sheria.
Chini ya sheria, ambao walikuwa ni wanadamu wote. Nadhani mpendwa mtazamaji, kufikia pale kusudi letu la kujibu swali hili limetimia, na nadhani umekwisha kujibika kilivyo kisawasawa. Ni juu yako, ni juu yako sasa. Kama Mwalimu Fondo alivyosema, magari ni mawili. Kuna lile ambalo linaendeshwa na dereva anaelewa anakoenda, na kuna lile ambalo linaendeshwa na dereva ambaye hafahamu na amekuwa wazi kwamba utakapoingia katika gari hilo itafikia mahali akiwa kwamba imekwama pamoja na yeye, lakini ameshaosha mikono kwamba mimi sijui. Je, utachagua gari lipi? Mchague Yesu. Na maandiko yanasema kila anayemwamini Yesu inafika mahali ambapo lazima apate kubatizwa, ndipo afanye nini? Apate kuokoka. Je, unamwamini Yesu kama ni mkombozi wa maisha yako? Ni mtume, ni nabii, lakini zaidi ya hayo ndiye mwokozi aliyetumwa kuukomboa ulimwengu. Utampokea? Kama ni kusudi lako kumpokea, Mwalimu Onyango, tuweke katika dua ili kwamba tuweze kujisalimisha mikononi mwa mkombozi huyu.
Tunaomba. Tunakushukuru Baba mwana wetu Yesu Kristo kwa kuweza kumtuma duniani ili aweze kuja kutukomboa sisi ambao tuko chini ya utumwa wa dhambi. Najua kuna mtazamaji ambaye huenda pia amekuwa chini ya dhambi hivyo amekuwa akiteseka, lakini hajui kimbilio lake liko wapi. Kuna mtazamaji Mkristo, kuna Muislamu. Tunaomba wakati huu uweze kumuongoza, mpe katika ukweli, mvute katika msalaba wako Kristo ili aweze kukujua, aweze kutoka chini ya dhambi ambayo amekuwa ikimtesa kwa muda mrefu.
Endelea kubariki sote, bariki familia ambayo ina changamoto, wale wote ambao pia wameteseka na dhambi aina mbalimbali na changamoto zao, endelea kukutana na mahitaji yao. Bariki sisi sote pamoja, kwa jina la Yesu naomba tukiamini. Amen.
Amen, amen. Oh, asante sana mpendwa mtazamaji, bila shaka umebarikiwa kama naona nilivyobarikiwa. Na kama unataka kuwa juu kuliko watu wengine, mwamini Yesu. Maana wanaomwamini Yesu, Qur'ani inasema watawekwa kuwa juu hadi siku ya nini?
Kiyama.
Hadi siku ya Kiyama. Kimekuwa kipindi kizuri cha Chimba Chimbua. Asante sana walimu wangu kwa ajili ya kuchangia hoja hii kwa uzito kabisa. Mafundi wa mitambo ambao wametuongoza, Mwenyezi Mungu awabariki. Na wewe mpendwa mtazamaji ubarikiwe sana. Chimba Chimbua imetoka hewani kwa sasa hivi. Wiki ijayo Mungu atubariki.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Sote
Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini.
rangi ni nyingi tu,
Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
haijalishi rangi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukikutana na yule